Sebene la Tatu Kipepe na timu Ngedere.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, eh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, eh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako kae tayari kupokea neno leo.
Kaa tayari kupokea neno leo.
Mwambie jirani yako kae tayari kupokea neno leo.
Kaa tayari kupokea neno leo.
Maana binadamu tunapimana vitu vingi sana. Tunapimana nguvu, tunapimana afya. Sasa itabidi tupimane na akili. Haiwezekani jambazi akikwambia lala chini, unalala. Lakini Mungu akikwambia kafanye ibada, hauendi. Alafu ukifa ukiulizwa utaenda wapi, unasema peponi. Hiyo itakuwa ni pepo ya majambazi, sio pepo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani Mungu anayekupa pumzi haumsikilizi. Mungu aliyekuumba na kukuleta duniani haumwogopi. Mungu anayekupa wewe riziki na uhai haumwogopi. Lakini bwana wako aliyekupa mimba, anayekunyanyasa na kukuongopea, unamwogopa. Sio siri, kwa sasa hii lazima tupimane akili. Haiwezekani unapochelewa kazini unatembea haraka haraka, lakini unapochelewa ibadani unatembea taratibu, kiatu chako kisichafuke. Haiwezekani Mungu aliyeumba ardhi ukanyage unamchukulia poa, lakini bosi wako anayekucheleweshea mshahara na kukuletea longolongo kibao unamtetemekea. Mwambie jirani yako apokee neno.
Kaa tayari kupokea neno leo.
Mwambie jirani yako apokee neno leo.
Pokea neno leo.
Haiwezekani bwana yako akikwambia panda kitandani unapanda haraka haraka, lakini muda wa ibada ukiambiwa nenda ibadani unajizungusha zungusha, unatafuta sababu ili usiende. Lazima tupimane akili, tujue kati ya Mungu wako, bosi wako na bwana wako nani zaidi. Maana haiwezekani umsikilize bosi wako, umsikilize bwana wako, usimsikilize Mungu wako. Lazima utakuwa na matatizo ya kiakili. Na lazima tupite nyumba kwa nyumba ili tupimane akili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.